Kwamba tunarudia yale yale ya kule nyumbani mawili, ni kwamba mzee wetu kama binadamu ipo, kama kuna mtu yoyote wakati wa uhai wake alipishana naye akawa ameweka kitu, basi leo mzee hawezi kutuombea msamaha. Kwa hivyo kwa niaba yake tunamwombea msamaha inshallah. Kama alikuwepo yoyote ambaye amekozana naye, basi tunaomba tumsamehe mzee wetu, ili na sisi kama nilivyoambiwa na sisi pia katika hali kama hii tukija kuombewa msamaha tusamehewe. La pili ni habari ya deni kama ilivyotangazwa kule, kama kuna mtu yeyote ana haki.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. وسلم. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم نقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان مسلما فزد في حسناته، وإن كان مسيئا فقنا عذابه، ولقه برحمتك رضاك، وقه فتنة القبر وعذابه. اللهم افتح أبواب السماء لروحه وجافي الأرض عن جنبيه. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، وضاعف لنا وله وللمسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Asante. Naam. Mheshimiwa Mtaka tayari amemaliza. Mkurugenzi kutoka Wizara ya Michezo.
Na mkurugenzi wa NMSD tafadhali, mkurugenzi wa Geita na Bwana Mohamed Kikwete, sogeni. Inshallah tuendelee na jambo. Naomba tumpe mzee Umar.
Watu wa Murudi, endeleeni na surati Yasin kama kawaida.
Tunashukuru tumeweza kumzika mzee wetu. Basi na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tupate mazishi vile vile, kwa sababu kuzikwa ni baraka kubwa sana. Mzee huyu katika maisha yake utamuona ni mtu alikuwa amejiandaa na hii safari. Katika watu waliojiandaa na hali hii ni huyu mzee Gombati. Utamtazama katika subira ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amempa, uvumilivu Mwenyezi Mungu aliyempa, alimjaza imani ambayo ilikuwa inaonekana. Mzee Gombati alipata maradhi, lakini ukifika nyumbani kwake utamkuta anasoma Qur'ani, utamkuta wakati wa sala ukifika anasali. Kwa hiyo huyu mzee alijiandaa vizuri na safari hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amthibitishe tu hapa alipo na kile alichokiandaa basi amlipe. Kitendo watu vizuri. Mzee Gombati aliishi sana na watu vizuri kwa namna zote, kubwa ndogo. Hayo tabia njema ndio zinazomweka mtu hali juu kabisa. Hakuna kitu kama tabia njema. Kwa hiyo mzee wetu huyu tunamshuhudia katika watu wema. Mwenyezi Mungu amlipe, amjaze yote mema. Mzee Gombati ametuachia darsa, somo kubwa sana. Sisi tunaweza kumwiga huyu mzee. Uwe umepata maradhi kama yale, matatizo kama yale, halafu bado unachukua Qur'an unasoma, ikifika wakati wa sala unasali, ni darasa kubwa sana. Kwa hiyo mimi sina zaidi, mawaidha yameshatolewa, lakini cha msingi ni kwamba huyu mzee alijiandaa. Yale mafundisho ya Mtume aliambiwa istaidu lihadha, jiandaeni na tukio hili. Yeye alijiandaa. Walillahi alhamdu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante Mufti. Tunaye mheshimiwa, tumeyatenda tuliyoyatenda katika msiba wa mzee wetu. Kwa hiyo tunaomba tumpe nafasi kwa ajili ya kutushukuru. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Ndugu zangu, kipekee baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue fursa hii kuwashukuruni nyinyi nyote. Kuna maneno yanasema, man la yashkuru nas la yashkuru Allah, yule ambaye hawezi kuwashukuru watu au hawezi kumshukuru mtu kwa mema aliyofanya au aliyofanyiwa, basi hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Kwa kipekee, kwa niaba ya familia tunachukua fursa hii kuwashukuru wote. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Lakini kwenye mkusanyiko wa watu huenda kuna jambo limetokea kwa namna moja au nyingine limekukwaza, aidha tumefanya sisi wafiwa au amefanya miongoni mwetu. Tuchukue fursa hii vile vile kuomba radhi pale tulipokosea au pale ambapo jambo halikwenda kama vile ulivyotarajia wewe. La mwisho kabisa, ndugu zangu, ruhusa imetolewa baada ya neno hilo la shukurani. Tunashukuru kwa muda wenu tokea asubuhi, tokea jana asubuhi mpaka jioni hii ya leo. Ruhusa imetolewa kwenye wale wenye majukumu mengine, lakini yule ambaye atakayekuwa na nafasi basi tunarudi pale nyumbani kwa ajili ya kupanga taratibu nyingine. Wazee wangu, ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni sana.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم ثبته بالقول ثابت، اللهم ثبته بالقول ثابت، اللهم ثبته بالقول ثابت. اللهم صب على قبره شآبيب الرحمة والرضوان. اللهم افسح له في قبره ونور له فيه. اللهم جاف الأرض عن جنبيه. اللهم افتح أبواب السماء لروحه. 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 اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. فصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Wako nyumbani, wengine safari.